بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Suratu Ali Imran kuanzia aya nambari 192 mpaka 194. Lakini kwa jinsi upepo unavyovuma inaonekana aya ambazo leo zitahusika hapa ni aya mbili tu katika kufasiriwa, 192 na 193. Ijapokuwa muktadha ilikuwa tufike mpaka 194, lakini kama nilivyoeleza kwa jinsi upepo unavyovuma inawezekana tukatosheka na aya mbili. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, ewe Mola wetu mlezi, kwa hakika wewe utakayemuingiza motoni umemdhalilisha, umemwangamiza. Wama lidhalimina min ansar, na kwa hakika madhalimu hawana watetezi watakaoweza kuwatetea ili wasalimike na adhabu ya Allah. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innana sami'na munadiyan yunadi lilimani, kwa hakika sisi tumemsikia mlinganiaji anayelingania katika imani. Imani gani? An aminu bi rabbikum, kwamba muaminini Mola wenu mlezi. Baada ya kumsikia mlinganiaji huyo, faamanna, sisi tukaamini. Rabbana faghfir lana dhunubana, hivyo basi tunakuomba Mola wetu mlezi utughufirie yetu madhambi, wakaffir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu, watawaffana ma'al abrar, na tufishe pamoja na waja wako wema. Huu ni mwendelezo wa dua ambayo wanaiomba ahlul khairi, watu wenye sifa nzuri alizowasifia Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo dua yao ilianza faqina adhaban nar, Allah tunaomba utuokoe na adhabu ya moto. Kisha wakaendelea kusema rabbana, ay ya rabbana, ewe Mola wetu mlezi, lakini bila kutajwa herufi ya wito. Rabbana maana yake ewe Mola wetu mlezi, kwa lugha ya Kiarabu ya rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Na inaondolewa herufi ya wito kuonyesha kwamba tunayemuomba yuko karibu zaidi, hahitaji hata kuitwa. Unaanza tu kusema naye moja kwa moja, kwa sababu wito unatumika kumtanabahisha yule ambaye unataka kusema naye. Ya Hasan, mimi nitakuangalia alafu utaniambia njoo. Lakini Allah kwa kuwa yuko karibu nawe hahitaji wito, anahitajia tu kile ambacho unataka kutoka kwake moja kwa moja. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hata ukiangalia aya hii, wa idha salaka ibadi anni ma qala Allah faqul, yeye mwenyewe amesimamia jibu, tofauti na aya nyingine nyingi ambazo Bwana Mtume anapewa jibu la kuwajibu watu. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, yasalunaka madha yunfiquna qul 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 qul. Lakini katika aya hii ya dua, wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana nami, fa inni qarib, mimi niko karibu. Allah hajamwambia pia sema, manake nasema mwenyewe kuonyesha kwamba niko karibu zaidi na mja wangu. Masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa katika safari fulani.
Wanamtaja Allah kwa sauti ya juu. Bwana Mtume akawaambia, irba'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu, hakika mnayemuomba anasikia. Innakum tad'una sami'an qariba, mnayemuomba anasikia na yuko karibu na nyinyi. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka man tudkhili nara, kwa hakika wewe yoyote ambaye utamuingiza motoni, faqad akhzaita, huyo unakuwa umemdhalilisha, unakuwa umemwangamiza. Kwa hiyo sisi tunakuomba usituingize motoni, faqina adhaban nar, kwa sababu kuingizwa motoni ni udhalili. Hakuna atakayeingia motoni kwa heshima. Wataingia wanavutwa, wataingia wanasukumwa, wataingia wanadhalilishwa. Kwa hiyo ya Allah, tunakuomba sisi utulinde na hii adhabu ya moto, kwa sababu kuingia motoni ni udhalili. Ai, maana ya aya, Rabbana innaka man tudkhilin nara, ewe Mola wetu, kwa hakika yoyote ambaye utamuingiza motoni, faqad akhzaitahu biladhabi, kwa hakika utakuwa umemdhalilisha kwa adhabu hiyo. Kwa hiyo tunaomba sisi usitudhalilishe, utuokoe na adhabu ya moto. Ikhtalafa alulama min almufassirina fi man almurad bil aya. Wanachuoni wa tafsiri wamekhtalifiana kwamba hawa ambao wanaingia motoni na tunajilinda tusiwe katika wao ni kina nani? Kwa kauli mbili nafikiri nikizitaja mtanielewa zaidi nilichokikusudia. Kauli ya kwanza ama kundi la kwanza la wanachuoni wakasema maana ya dua hii, Rabbana innaka man tudkhilin nara, ya Allah, hakika yoyote ambaye utamuingiza motoni, min mukhalladin fiha wa ghairi mukhalladin, yule ambaye atabaki milele na hata yule ambaye hatubaki milele, faqad ukhziya bil adhab, huyu anakuwa amedhalilishwa kwa adhabu hiyo. Kwa hiyo maana ya kauli hii ya kwanza wanasema wanaingia kwenye aya hii kwamba watakuwa wamedhalilishwa wale ambao watakaa motoni milele na wale ambao watakaa kwa muda alafu watatolewa, kwa sababu si kila atakayeingia motoni atakaa milele. Wako watakaokaa milele na wako watakaokaa kwa muda alafu watatolewa kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fil janna khilafu dhalik, peponi ni tofauti. Hakuna atakayeingia peponi alafu akakaa kwa muda atolewe aletwe motoni, hayupo. Lakini wapo ambao wataanzia upande wa kushoto, alafu Allah baadaye hata watakasa na kuwasamehe awahamishie upande wa kulia. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema wanaokusudiwa hapa kwamba hao watakaokuwa wameingia motoni Allah amewafedhehesha na kuwadhalilisha ni wale ambao watakaa milele na ni wale ambao pia watakaa kwa muda mfupi. Madamu wameingia motoni, hawa tayari wameshasibiwa na khizi, wameshasibiwa na udhalili. Qala wadhalika anna alkhizya, na hii ni kwa sababu maana ya alkhizi innama huwa hatku sitri almakhzi wa fadihatu, ni kuondoa pazia la yule ambaye anafedheheshwa na kuibainisha fedheha yake. Waman aqabahu rabbuhu fil akhirah ala dhunubi, na yeyote ambaye Allah atamwadhibu siku ya Kiyama kwa madhambi aliyoyafanya, faqad fadahahu biiqabihi iyah, huyu anakuwa Allah amemfedhehesha kwa kule kumwadhibu. Inawezekana ulikuwa na madhambi yako ya siri, tunajua wewe ni mtu wa kheri, lakini siku ya Kiyama watu wanaona unaingia motoni, tayari wewe umeshafedheheshwa. Kwa hiyo maana ya dua ya Allah, tunakuomba usituingize motoni, sawaan katika kundi la wale ambao wanabaki milele, kama ambavyo tunakuomba usituingize motoni hata tukiwa katika kundi la wale ambao wataingia alafu watatoka. Kwa hiyo kwa namna yoyote tunakuomba ya Allah usituingize motoni, iwe ni kwa muda mfupi au kwa muda wa kudumu. Waqala akharun, lakini wengine wakasema maana al-aya, maana ya aya hii, Rabbana innaka man tudkhili an-nara min ibadika fatukhallidahu fiha faqad akhzaita, ewe Mola wetu, kwa hakika yule ambaye utamuingiza motoni na umbakishe humo milele, huyo ndiye ambaye atakuwa umemfedhehesha na kumdhalilisha. Hawa wakasema wala yukhzi mu'minun masiruhu ila aljanna Wa in udhiba bin-nari ba'd al-adhab, na mu'min hata kama ataingizwa motoni huyu hajafedheheshwa, kwa sababu iko siku atatoka kwenye makazi hayo ende kwenye makazi ya kudumu. Kwa hiyo akasema waliokusudiwa kwenye aya hii ni wale ambao wataingia motoni milele, lakini tuelewane kwenye maana. Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaita, kwa maana ewe Allah, kwa hii tafsiri ya pili, yoyote utakayemuingiza motoni ukamweka humo milele, huyu umemdhalilisha. Lakini katika dua ya kuomba Allah atulinde na moto, atulinde na moto kwa maana ile ya kwanza, tusiwe katika wale ambao watakaa katika moto milele, wala tusiwe katika wale ambao watakaa katika moto kwa muda mfupi. Kwa hiyo hii tafsiri ya pili inaungana na neno la mwisho faqad akhzaita, kwamba ni nani ambaye atakuwa amedhalilishwa, amefedheheshwa? Je, ni yule ambaye atakaa katika moto milele ama hata yule ambaye atakaa kwa muda mfupi? Kauli ya kwanza inasema wote watakuwa wamefedheheshwa, wa muda mfupi na wa muda mrefu. Kauli ya pili inasema hapana, waliofedheheshwa ni hawa ambao watakuwa wamekaa kwa muda mrefu, yani milele. Kwa hiyo hawa wakasema alkhizi maana yake ni alhalak, kwa maana rabbana innaka man tudkhili nara, ewe Mola wetu, kwa hakika yoyote ambaye utamuingiza motoni ukamweka humo milele, faqad yakhzaita, huyu umemwangamiza. Na hawa wenye kauli ya pili wakawa na hoja zao pia, wanasema atakayeingizwa motoni akawa amefedheheshwa ni yule ambaye atakaa motoni milele, kwa sababu waumini baadhi hata wakiingia hawatokaa milele. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ya Kiyama ni siku ambayo hatowafedhehesha waumini, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, siku ya Kiyama ni siku ambayo Allah hatomfedhehesha mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walio pamoja naye kwenye imani. Na aya hii Allah anasema innaka man tudkhili an-nara faqad yakhzaita, anathibitisha fedheha. Kwa hiyo fedheha hii itamsibu nani? Itamsibu yule ambaye si mu'min, kwa maana atakayekaa motoni milele, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ya Kiyama waumini hawatosibiwa na fedheha kwa aya hii, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, na aya iko katika Suratu Tahrim. Kwa hiyo akasema hawa man udkhila an-nara, yoyote ambaye ataingia motoni, yambaghi alla yakuna mu'minan, huyo anatakiwa asiwe mu'min, kwa sababu Allah anasema kwenye aya hii faqad yakhzaita, atakayemuingiza motoni atakuwa amemfedhehesha, na ile hali waumini hawatosibiwa na fedheha siku ya Kiyama, kwa aya tuliyoisoma ambayo ipo katika Suratu At-Tahrim. Ni kama vile hii kauli ya pili wanasema hakuna muumini yoyote atakayeingia motoni, hakuna muumini yoyote atakayeingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu anaingia motoni amefedheheshwa, ameangamizwa, na Allah kaahidi siku ya Kiyama hatawafedhehesha waumini wala hatowaangamiza. Lakini kauli sahihi ni kwamba pamoja na kuwa wanaoingia peponi ni al-kuffar al-mushrikun, motoni afwan, wanaoingia motoni ni al-kuffar al-mushrikun al-munafiqun, lakini wapo pia baadhi ya ahlul iman kwa makosa walioyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawaadhibu, alafu akawatoa akawaingiza wapi? Akawaingiza peponi. Kwa hiyo ili tujibu hoja hii tunatumia majibu mawili. Jibu la kwanza ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayosimuliwa na Anas ibn Malik, hadithi ambayo anaipokea al-Imam al-Bukhari. Qala alayhi salatu wassalam, yakhruju qaumun minan nari ba'dama massahum minha safa'un fayadkhuluna al-janna fayusammihim ahlul janna al-jahannamiyin. Bwana Mtume anasema kuna watu watatolewa motoni baada ya kuchomwa na moto kiasi fulani, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza peponi, na watu wa peponi watakuwa wanawaita watu hao walioanza maisha yao motoni alafu wakaja kuendeleza peponi. Wale walioanza peponi watakuwa wanawaita hao watu aljahannamiyin. Jahannamiyun, yani ambao wameanza maisha jahannam kabla ya kuja katika pepo, hawa wanaitwa jahannamiyuna. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi kwamba wapo waumini watakaoingia motoni, au niseme wapo Waislamu watakaoingia motoni kwa madhambi waliokuwa nayo. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa.
Lakini vile vile tukija katika uhalisia wa aya hii hii, qala ahlul maani, wanasema wataalamu wa lugha, alkhizi, neno alkhizi yahtamil an yakuna bimaana alhaya, inawezekana likatumika kwa maana ya haya. Wanasema tasrifu yake ni khazia yakhza khizayatan idha istahya. Unaweza ukasema khazia bimaana istahya, yakhza yastahyi, khizayatan istihyaan. Kwa hiyo pamoja na kuwa neno alkhizi limetumika kwa maana ya fedheha, fadhiha, lakini neno alkhizi au neno khizaya ndo humo humo kwenye alkhizi linaweza kutumika kwa maana ya alistihya au alhaya. Ikiwa linaweza kutumika kwa maana hizi mbili, kwa maana ya fedheha na kwa maana ya haya au haya, hivyo basi tunaweza kuelekeza tafsiri ya aya kwa maana hii: Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaita, ewe Allah, kwa hakika yule ambaye utamuingiza motoni mkamweka milele, huyu umemfedhehesha, umemwangamiza. Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaita, ewe Allah, yule utakayemuingiza motoni katika Waislamu kwa muda fulani, huyu itakuwa umemfanyia kitendo ambacho yeye mwenyewe anajionea haya. Faqad akhzaita, umemfanyia kitendo cha yeye mwenyewe kujionea haya. Qala fakhizyul mu'minina, khizi kwa waumini siku hiyo, wale ambao wataingia motoni, Istihya'uhum fi dukhuli nari min sairi ahli al-adyan ila an yakhruju minha, ni kule kuona haya kwao kwamba na sisi leo tulikuwa tunaonekana waumini, lakini tunaingia motoni na wale ambao walikuwa si waumini. Kwa hiyo ile haya itakayowasibu tayari hii kwao ni alkhizi, ni fedheha kwa maana ya haya. Walkhizyu lilkafirina, lakini khizi kwa makafiri itakuwa huwa ihlakuhum fiha, ni kule kuendelea kuangamia na kubaki katika moto milele, min ghairi mautin, pasi na kufa. Qala walmu'minun yamutun, na waumini ambao wataingia katika moto watakufa, ndio maana watatolewa watumbukizwe katika nahrul haya. Nahrul haya wataingizwa mle, uhai utarudi, wataoga, watajisafisha, alafu wataingia katika pepo. Kwa hiyo ashahid, khulasatul qawli ni kwamba alqawlu alawwalu asahhu, kama alivyosema Imamu almufassirin Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Kauli ya kwanza ndiyo kauli ambayo ina mashiko, kwa maana rabbana innaka man tudkhili an-nara, ewe Mola wetu mlezi, kwa hakika yoyote utakayemuingiza motoni, iwe kwa muda mfupi au kwa kudumu, faqad akhzaita, huyo umemfedhehesha. Fedheha yule ambaye anadumu ni kuangamia, na fedheha yule ambaye anakaa kwa muda ni kuwa kimemtokea kitendo ambacho yeye mwenyewe anajionea haya. Dhahiri eh? Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaita. Qala al-ulama hadha ta'kidun lima taqaddamahu min istid'a'i al-wiqayati min an-nari minhu subhanahu. Dua hii ni mwendelezo wa msisitizo kwa kile ambacho walianza kukiomba waumini, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awakinge na moto, kwani aya iliyotangulia walimalizia kwa kusema faqina adhaban nar, ewe Allah tuokoe na tukinge na adhabu ya moto. Kisha hapa tunaona wanaendelea kusema rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Ni kama vile wanaelezea ubaya wa huo moto, kuomba kutia msisitizo katika ile dua ambayo waliiomba Allah subhanahu wa ta'ala awakinge na adhabu ya moto. Qala wa bayanun, lakini vile vile katika dua hii zaidi ya kuwa ni msisitizo, kuna kubainisha lisababi, sababu alladhi ambayo liajlihi, kwa sababu hiyo daahu ibaduhu bi an yaqiyahum adhaban nar, imekuwa ni sababu ya waja kumwomba Allah awakinge na hiyo adhabu ya moto. Sababu gani? Innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaita, al-khizi. Qala wa huwa anna man adkhalahu an-nara faqad akhza. Sababu pia iliyopelekea na iliyobainishwa kwenye aya hii kwamba imesababisha waumini waendelee kumwomba Allah awakinge na adhabu ya moto ni kwamba anaingia motoni huyu amefedheheshwa, anaingia motoni amedhalilishwa. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Baada ya kuyasema maneno haya, kisha akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia motoni wakiwa madhalili. Kwa hiyo kwa sababu hii ni sehemu ya watu kudhalilishwa, Allah tunakuomba usituweke sehemu hiyo. Kwa hiyo ni msisitizo wa dua, lakini vile vile ndani yake kuna kubainisha kwa nini tunamuomba Allah atukinge na hili, kwa sababu hii sehemu si sehemu nzuri. Anaingia kwa udhalili, na huko ndani pia ataishi kwa udhalili. Sababu maswali ambayo ahlun nar watakuwa wanaulizwa na malaika ni maswali ya kuwadhalilisha. Nyinyi mko hapa mnalalamika, mnataka msamaha, kwani alam yatikum nadhir? Hamjajiwa na mitume wa Allah ambao waliwaonya kwamba jamani, msiendelee na ukafiri, mtaadhibiwa. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Kama kweli mitume wa Allah walikuja, mnataka nini sasa? Watateswa, watateswa, kiu zitawabana, wataomba maji ya kunywa, eh? Maji yao watakayoletewa ni mchanganyiko wa usaha na damu, tena ni moto. Hata wakiletewa maji ya kawaida ni ya moto. Yashwil wujuh bisa sharab, ni maji ambayo yanababua ngozi ya uso, kinywaji kibaya hiki. Wakiomba hakuna illa hamiman wa ghassaqa. Hamiman wa ghassaqa. Alhamim ni maji ambayo yamekolea katika moto, ya moto mno. Alghassaq ndio huo mchanganyiko wa damu na usaha, unaweza ukaita damu shek au usaha shek, ndio kinywaji chao. Wakiomba chakula wanaletewa chakula gani? Shajarat zaqum, ndio taamu al-athim, yale matunda ya mti wa zaqum. Allah anasema tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, katika ubaya wake, jinsi muonekano wake yale matunda ni kama vile kichwa cha sheitani, kama vile kirusi cha corona wanavyotuonyesha kwenye picha, zinaonekana kama vile bunju alafu lina miba miba. Ndio matunda yao wanayokunywa, ala sabili, wanayokula ala sabili almithali. Kwa hiyo kila kitu katika moto ni udhalili. Vinywaji vyao vya kudhalilishwa huwezi kunywa, chakula cha kudhalilisha huwezi kula, na mateso yanazidi kuendelea. Wakiomba nafasi ya kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, angalau wajitetee, wanaambiwa mlipewa fursa ya maisha marefu na mlikuwa mna uwezo wa kuongea na Allah kwenye swala, lakini hamkutumia fursa hiyo. Bali itafika wakati Allah atawaambia ikhsa'u fiha wala tukallimun. Qala ikhsa'u fiha wala tukallimun. Hapa mtandao unapotea tena, hakuna mawasiliano baina ya Allah na watu wa motoni. Lakini watu wa peponi mawasiliano yao na Allah hayakatiki. Fi kulli jumua wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kulli jumua wanakusanyika katika soko lililopo peponi. Inna fil jannati lasuqan, Bwana Mtume anasema peponi kuna soko. Yajtamiu fihi ahlul jannati kullu jumua, watu wa peponi wanakusanyika kwenye soko hilo kila Ijumaa. Wanakusanyika pale, wanakutana na mitume wa Allah, wanakutana na waja wema waliotangulia ambao tulikuwa tunasoma tu kwenye historia. Unakutana na Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Musa, Nabiyullah Adam, watu wa kheri wote wanakutana hapo. Masha Allah, ni stori za kupendeza za kuvutia. Alafu inafika wakati wanamuona Mola wao mlezi, kinapita kiupepo laini kinawapuliza, wakirudi nyumbani wamezidi kupendeza, mpaka wake zao mahurul aini wanastaajabu, mbona mmezidi uzuri namna hiyo? Na wao wanaambia nyinyi pia mmekuwa wazuri kushinda tulivyoacha. Kwa ni burudani tu zinaendelea fil janna, na mawasiliano yao na Mola wao yanaendelea. Allah atawauliza baada ya kuwa amewapa neema nyingi, mnataka nini? Watasema tumekosa nini bwana? Allah atawaambia kuna kitu kimoja bado hamjakipata. Kitu gani ya Allah? Starehe zote hizi, burudani zote hizi. Ataambia bado hamjaniona mimi. Kwa hiyo Allah atajidhihirisha, watamuona, na hili litakuwa ni zoezi endelevu. Qala Allah tabaraka wa taala, lahum fiha lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Ndani ya pepo watu watapata kila kitu wanachokitaka, lakini sisi tutakuwa na kitu cha ziada tutawapa. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huwa an-nadhar ila wajhi Allahi al-karim wa dhalika fi kulli jumu'ah. Hiyo ziada ni kumtazama Allah, kuutazama uso wa Allah, na hii itakuwa kila siku ya Ijumaa, kila wiki yani. Khairi kubwa. Lakini ukija huku motoni ni alkhiz, Ni udhalili, tabu. Watamuomba watu wa motoni, watamuomba Allah watoe, eti waletwe duniani tena, watolewe katika moto, ngoma ianze tena, waletwe huku duniani. Wewe umeishi miaka 20, 50, 30, haija kutosha, unaomba dakika moja, nusu saa. Ya Allah tutoe, tunaapa tutarudi duniani, tutatengeneza vizuri kabisa. Allah atawaambia walam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum an-nadhir fadhuqu jamani fama lidhalimina min nasir. Tulikupeni umri wa kutosha, kama ni kukumbuka mwingekumbuka kipindi hicho. Kwa hiyo hapa kilichopo maisha yale ya duniani yamemalizika, hapa ni mwendo wa mateso tu, endeleeni kuteseka. Kwa hiyo katika maisha ya motoni ni fedheha juu ya nini? Juu ya fedheha. Unateketea na moto, unakula virungu, chakula hakieleweki, kinywaji hakieleweki, la yusmin wala yughni min juu. Na'udhu billahi minan nari wa adhabiha. Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzayta, ewe Mola wetu mlezi, kwa hakika yoyote ambaye utamuingiza motoni huyu umemfedhehesha, umemdhalilisha, umemwangamiza. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana watetezi. Hili ni tatizo jingine pia. Allah usituingize huko kwa sababu utakuwa umetufedhehesha, lakini cha pili hatuna wa kututetea. Qala wadhalimuna humul kafirun, na madhalimu waliokusudiwa hapa ambao hawana watetezi ni makafiri. Qala Allah tabaraka wa taala wal kafiruna humul dhalimun, na makafiri ndio madhalimu. Kwa hiyo hao makafiri ndio madhalimu waliokusudiwa kwenye aya hii, kwa sababu waumini watapata watetezi wale ambao wataingia motoni. Na katika watetezi ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyepewa shafaa, na katika shafaa ni kuwaombea watu wa motoni ambao ni waumini waliokuwa na chembechembe za tauhidi. Allah awatoe katika moto awapeleke wapi? Awapeleke peponi. Kwa hiyo hao watakuwa na watetezi, watakuwa na waombezi. Madhalimu ambao hawatakuwa na waombezi ni hao makafiri. Ay wama liman khalafa amra Allahi fa'asahu min dhu nusratin lahu yansuruhu min Allah fayadfa'u anhu iqabah au yunqidhahu min adhabi. Na wale wote waliopinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala wakamuasi, hawa hawana njia ya kupata nusra itakayookoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lidhalimina min ansar. Siku ya Kiyama ni siku ya tofauti kidogo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wakati anatoa tahadhari watu wajiandae na matendo mema, akaeleza yote yale ambayo mwanadamu akisibiwa na matatizo huwa anayakimbilia katika hii dunia. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha 'adlun wala tanfa'uha shafa'a wala hum yunsarun. Mwanadamu hapa duniani akisibiwa na matatizo anakimbilia moja kati ya hizi njia nne, na zinaweza zikamsaidia. Watu mara nyingine wanakamatwa, kuna ile mnahitaji ili ukamtoe mtu dhamana, na mara nyingine dhamana inakuwa pia mtu, mimi namchukua, mimi ndo dhamana yenyewe, yani akitoroka huyu nikamateni mimi, alaysa kadhalika? Sasa yauma alqiyama la tanfa'u nafsun an nafsin shay'a, hakuna kwamba huyu wa motoni mtoweni, mtu wangu sana, nitaingia mimi kwa niaba yake. Ma fi hadha alkalam, hiyo hamna. Ndio maana kuanzia mwanzo wa shughuli, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Mind your business, hakuna kutazamana hapa, kila mtu na shughuli yake. Kwa hiyo hata watu wa motoni watakapoingizwa motoni hawana watetezi. Hakuna mtu kwamba bana natoka mimi nitakava hii sehemu yako, hapana. Kama nyote wa motoni mtakuwa nyote wa motoni, kama wa peponi wako wa peponi. Hakuna ambaye atakuwa tayari kutoka kule aje amfidie mwenzake hapa, halipo hilo. Bali itakapotokea fursa ya mazungumzo baina ya ahlul janna na ahlun nar, watawauliza nyi vipi, tulikuwa tunawaambia kwamba hiyo sehemu hatari, kwa sababu mazungumzo yatakuwepo baina ya ahlul janna na ahlun nar, yatakuwepo mazungumzo.
Kama ambavyo atakuwepo mazungumzo baina ya ahlul janna na ashab al-a'raf. Watu wanahojiana, jamani, vipi, mmeona kwamba tuliwaambia mkiendelea kuwa wakaidi mtaingia huko? Tumeona. Afidhu alaina min alma au mimma razaqakum Allah. Wanada ashabu an-nari ashab al-janna an afidu alaina min alma'i au mimma razaqakum Allah. Jamani, huku hali tete, tunaombeni hata maji au chochote katika yale mliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Kweli hivyo tunavyo, lakini ni haramu kuingia kwenye vinywa vyenu. Allah ameharamisha. Kweli maji tunayo baridi, chakula tunacho cha kutosha, lakini inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameviharamisha hivyo kwa makafiri. Huu ni udhalili mwingine sasa. Unanyimwa kwa upe, unaambiwa kipo lakini huna sifa ya kukitumia. Maana hata hapa duniani mtu akikufuata, ukimfuata mtu unamuomba kitu, angalau akwambie sina kidogo, inapunguza ukakasi. Lakini akwambia ninacho, ila wewe huna sifa, utajichukuliaje yani? Umekwenda kuposa, unambia kweli binti yetu yupo, lakini wewe huna haki ya kumuoa binti yetu. Hii inakurudisha nyuma sana. Bora uambiwe ashaposwa, hata kwa kudanganywa. Lakini unaambiwa yupo, lakini wewe huna sifa. Jamani, sina sifa kwa mtoto wenu huyu ana masikio ya dhahabu. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu siku hiyo hawatakuwa na watetezi kwa namna yoyote ya utetezi, iwe hii namna ya kwanza, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hiyo haipo. Wala yuqbalu minha adlun, wala hakuna fidia itakayokubaliwa kwamba jamani, nitoeni katika moto nitatoa milioni 1. Hii hamna hicho kitu. Leo tunasikia hapa duniani mahakamani kesi inaweza ikapita ikapita, mwisho hukumu, huyu amehukumiwa kwa kosa hili kwenda jela miaka 3 au fidia 300,000. Kwa hiyo wachagua mwenyewe kwa mujibu wa uwezo wako. Mi fidia jamani. Kwa hiyo watoa fidia, jela hamna tena. Lakini siku hiyo motoni hamna fidia. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla, hakuna hiyo biashara. Kalla, hata kama namtoa mke wangu, watoto wangu, jamaa zangu wote, mimi nitoke hapo, naambiwa hamna hiyo. Hapa hatukubali fidia. Haya si matendo yako, basi utapambana wewe mwenyewe na malipo yako. Wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'a, wala hakuna utetezi ambao utamfaa kafiri, sababu kafiri hana sifa ya kutetewa. Wala tanfa'uha shafa'a. Muislamu anaweza akapata shafaa, Muislamu anaweza akapata shafaa. Na yule ambaye alikuwa rafiki zake ni watu wa kheri wenzake, lakini alikuwa akapinda pinda kidogo akaingizwa motoni, na ana iman, anatetewa na mitume wa Allah, anatetewa pia na marafiki zake. Sababu katika watu ambao watafanya shafaa siku ya Kiyama ni rafiki kumtetea rafiki yake. Ya Allah, huyu nilikuwa nasali naye tarawehe, tulikuwa tunafanya kheri pamoja, mbona leo yuko huku? Sipati ladha ninapokuwa katika maisha ya peponi kama mwenzangu yuko kule. Nani huyo fulani? Mtoweni ili huyu aendelee kuburudika, msimuudhi kwa kumwadhibia rafiki yake, mtoweni kule mpaka watabaki wale wenyewe makonkodi, wale ambao walikuwa hawataki kuwasikia watu wa kheri. Wataulizwa, nyinyi vipi? Watasema fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, hatuna sisi wa kututetea wala hatuna marafiki vipenzi kwamba waseme tuna wenzetu kule, hatuna hawa. Qala Allah ta'ala al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, wale ambao rafiki wao walikuwa kwa ajili ya Allah watakumbukana siku ya Kiyama. Lakini wale ambao walikuwa ni marafiki kwenda kwenye vikao vya mirungi, kwenda kwenye madisko, kwenda kupiga vitu baridi, siku ya Kiyama watakuwa wanaonana wabaya, na kila mmoja atajuta, kama sio kumfuata fulani mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo leo sitaki kumuona. Hata ukimuona wewe ndio motoni tena. Lakini wacha Mungu watakuwa wanatafutana mambo yakishaka sawa. Ya Allah, simuoni rafiki yangu fulani hapa. Ni rafiki yako yule, hey, yuko motoni, Allah nakuomba umtoe. Wala tanfa'uha shafaa, kafiri siku hiyo shafaa haito nufaisha.
Wala hum yunsarun, lakini kitu cha tatu hawatokuwa na watetezi. Mtetezi kwamba amekuja, kama inavyotokea hapa, mtu anaweza akatiwa ndani, akaja mtu akasema tu na kauli yake na jaha yake kwamba mwacheni, akaachwa. Siku ya Kiyama wewe ukitiwa motoni, nani atakayekuwa na hiyo jaha ya kusema mtoweni? Nani ana ubavu huo? Hayupo. Kwa hiyo kama maisha hayo uhalisia utakuwa ni huo, manake unatakiwa ujiandae hapa duniani kabla ya kufika. Na Allah hapa anatuhabarisha wama lidhalimina min ansar, siku ya Kiyama madhalimu hawatokuwa na watetezi. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kama hiyo siku utakuwa huna mtetezi, manake hebu pambana na nafsi yako katika hii dunia. Pambana, matendo yako yawe ni matendo salama yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikishafika siku ya Kiyama, hii ni siku tofauti jamani. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi, Allah anahukumu na hakuna wa kuvunja hukumu yake wala wa kuitia dosari. Akishasema wewe motoni, motoni, hakuna wa kukutetea. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Bali hawa watetezi watakukimbia hapa hapa katika dunia. Wakati mauti yanakujia, adhabu ya Allah inakujia, hakuna ambaye ataweza kukutetea, kama ilivyomtokea Qarun. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye pamoja na nyumba yake kwenye ardhi. Wakati hili linatokea watu wanatazama tu. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah, hapakuwa na kundi ambalo lilimtetea kwamba bwana bosi usiingie, ngoja tuangalie namna haipo hii. Anadidimia taratibu, watu wanamtazama tu, kwa sababu hii ni adhabu ya Allah. Wama lidhalimina min ansar. Qala waqad wasafa Allah subhanahu wa ta'ala man yadkhulu an-nara bidh-dhulmi lidalalati ala anna sababa dukhulihi iyaha huwa jawruhu wa dhulmuhu. Hapa tunaona hatari ya dhulma. Dhulma kubwa ni ukafiri, Lakini tunajua adh-dhulmu anwa', dhulma iko aina nyingi. Madamu hizo aina nyingine hata kama hazijafikia ukafiri zinaitwa dhulma, mtu anatakiwa aziepuke nazo. Pia zinaweza zikawa sababu ya kuingia motoni, kwa sababu Allah amesema kwa ujumla, wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana watetezi pale watakapoingia motoni. Kwa hiyo kila kinachoitwa dhulma maana yake unatakiwa ukiepuke, kuanzia dhulma kubwa ambayo ni ushirikina. Qala Allah Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa, epukana na aina hiyo ya dhulma. Lakini aina ya pili ya dhulma ni dhulmul abdi li nafsihi, ni mja kuidhulumu nafsi yake, kwa maana kufanya maasi ya aina mbalimbali. Unaidhulumu nafsi yako, utakuwa hujaitendea haki nafsi yako, kwa sababu utaiweka mahala pabaya siku ya malipo. Kwa hiyo aina hii pia ya dhulma iepuka, hata kama maasi hayo si ya kumtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu inawezekana akakugharimu ukaingia motoni hata siku moja, tayari umejiweka pabaya. Lakini dhulma pia kuiepuka ni dhulmul abdi li ghairihi, ni mja kuepuka kumdhulumu mwingine. Aina hiyo ya dhulma pia ni sababu ya kuingia motoni. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametutahadharisha na kuwadhulumu watu, akasema adh-dhulmu dhulumat yawm al-qiyama, dhulma itakuwa inasababisha giza siku ya Kiyama, utajikuta pabaya. Na katika dua ambazo tunatakiwa tuziogope ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanam. Ndio maana alayhi salatu wassalam alimwambia Muadh ibn Jabal, wattaqi da'wata al-madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Wewe unalala burudani, ushadhulumu mali za watu, haki za watu, wal madhlumu muntabih, lakini yule mdhulumu amekosa usingizi, anafikiria ya Allah, yule fulani kwa nguvu zake alizonazo ndio maana amenidhulumu. Ndio maana unaambiwa unapokuwa na nguvu ya kufanya kitu fulani ambacho si cha haki, kumbuka nguvu za Allah juu yako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku moja alimtembelea mmoja katika maswahaba zake, akamkuta anampiga kijakazi chake, mfanya kazi wake. Akamwita, ya fulani, fulani. Akaangalia nyuma, alipoangalia tu akaona ule wito wa Mtume ni kama vile una kemeo ndani yake.
Akaona amefanya kosa pale pale, akasema huyu mtumwa nimemwacha huru kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume akamwambia, lau usingelifanya hivyo la lafahatka nar, ungebabuliwa na moto siku ya Kiyama. Kwa hiyo dhulma ni hatari sana, sawa na ulichokidhulumu kiwe kidogo ama kiwe kikubwa. Kama utaondoka hapa duniani na bado unacho kwenye shingo yako, kitakuja kukutesa siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema, rudisheni haki za watu kwa wenye haki zao kabla haijafika siku ambayo watu watakuwa hawalipani kwa dirham wala kwa dinar, watakuwa wanalipana kwa amali na matendo. Leo umekula kumi yangu hapa dhulman, alafu ukajifanya tumbabe na mimi sina namna ya kukufikia. Tutakufa hivyo hivyo, umenidhulumu na wewe ni dhalimu, lakini iko siku tutakutana, utaona moto wake. Kwa hiyo tujiepushe na hizi dhulma za aina yote, dhulma kubwa ya ushirikina, mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi na makosa, na pia kumdhulumu mwingine kwa kutomtendea haki, kwa sababu kila aina ya dhulma kati ya hizi kwa kweli mwisho wake si mwisho mzuri. Inatofautiana tu uzito wa kosa lenyewe, lakini mwisho wa siku hayo yote ni makosa. Wama lidhalimina min ansar, na kwa hakika madhalimu hao makafiri hawatokuwa na watetezi watakaokuja watetea ili watolewe katika moto. Hamna, wakiingia ndio wameingia, khalidina fiha abada, watakaa katika moto milele. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana, tunaendelea kukuomba ya Allah, ewe Mola wetu mlezi, ay ya Rabbana innana, kwa hakika sisi, sami'na munadiyan yunadi liliman, tumemsikia mlinganiaji analingania katika imani kwamba jamani, muaminini Mola mmoja, niaminini mimi mtume wa Allah, fuateni maelekezo ya Allah, achaneni na yale ambayo Allah ameyakataza. Tumemsikia huyo mnadi, tumemsikia huyo mlinganiaji, yunadi lilimani, yunadi ila al-imani, anatulingania katika imani. Imani gani? Al-imanu billah, imani ya kumwamini Allah. Lakini hapo mbele imebainishwa an aminu bi rabbikum, kwamba muaminini Mola wenu mlezi. Kwa maana aminini kwamba yupo, aminini kwamba yeye ndiye muumbaji mwendeshaji wa dunia, aminini kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa na mumwabudu, aminini kwamba yeye ni mpweke katika sifa zake na majina yake. Naweza kuyarudia haya tunayotakiwa kuyaamini. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu bi rabbikum. Huyu mlinganiaji ni nani? Huyu aliyenadi kwamba watu waamini ni nani? Qila almuradu bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanachuoni wanasema almunadi hapa, huyo aliyekuwa ananadi analingania ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. ويدل على صحة هذا القول قوله تعالى ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Wanasema hapa aliyekusudiwa ni Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiye mlinganiaji, yeye ndiye aliyekuwa anawanadi watu waje katika nini? Katika haki. Ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, jamani mimi ni mtume wa Allah si uongo, mnanijua mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, babu yangu yule mzee. Na Allah subhanahu wa ta'ala amempa jukumu hilo, ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Rabbana innana sami'na munadiyan ay da'iyan, na huyo adda'i ni Muhammad alayhi salatu wassalam ala alqawl alawwal, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, wa qawluhu ta'ala wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Waqil, wengine wakasema huyo mlinganiaji na mwenye kunadi ni alquran, ni Qurani. Rabbana innana sami'na munadiyan, ay sami'na alqur'ana yunadi liliman yad'una ila aliman. Tumesikiliza maneno yako ndani ya Qur'ani yanatulingania katika imani. Qala Imamu al-Mufassirin Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatul bari wa awla al-qawlayn fi dhalika bis-sawabi. Na katika hizi kauli mbili, kauli ambayo iko karibu zaidi na sawa Qawlu Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi, ni kauli aliyoitaja Muhammad ibn Ka'b, wa huwa, na kauli yenyewe an yakuna almunadi, ni kwamba huyo mwenye kunadi mlinganiaji alquran, ni Qur'ani. Kwa nini asiwe Mtume Muhammad iwe Qur'an? قال لأن كثيرا ممن وصفهم الله بهذه الصفة في هذه الآية ليسوا ممن رأى النبي صلى الله عليه وسلم ولا عاينه فسمعوا دعاءه إلى الله تبارك وتعالى ونداءه. وسبب wengi ambao wanaweza kuomba kwa dua hii hawajamuona Mtume Muhammad. Hata sisi tunaweza kuomba kwa hii dua. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Tunaiomba na tuna uhalali wa kuomba dua hii, na sisi hatujamuona mtume, lakini Qur'an tumeisikia na hapa tunasikiliza Qur'an. Kwa hiyo anasema ikiwa tutafasiri almunadi ni alquran, na maana wataingia Waislamu wote waliomkubali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wale waliomuona na wale ambao hawajamuona, kwa sababu hawa wote Qur'ani wameisikia, waliomuona wameisikiliza Qur'an na ambao hawajamuona wameisikiliza Qur'an. Lakini tukifasiri kwamba almunadi ni mtume, litaingia kundi la masahaba, sisi wengine hatuingii katika hili. Qala wa huwa nadhiru qawluhu jalla thanauhu mukhbiran 'anil jinni idh sami'u kalam Allah yutla 'alayhim annahum qalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushd. Anasema na hii kauli inatiwa nguvu na aya hii inayohusiana na habari za majini. Rabbana innana sami'na munadiyan, ewe Allah, hakika sisi tumemsikia mnadi mlinganiaji. Na Allah anathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba majini pia walimsikia huyo mlinganiaji, na mlinganiaji mwenyewe ni Qur'ani. Inna sami'na Qur'ana, falquran huwa almunadi. Inna sami'na Qur'anan ajaba, tumeisikia Qur'an na tukaona ni kitabu cha ajabu mno, kinavutia. Kwa nini? Yahdi ila rushdi, kinaongoza katika wema. Fatawilu alayati idhan, hivyo basi itakuwa maana ya aya Rabbana sami'na da'iyan yad'u ila al-imani, ewe Mola wetu tumemsikia mlinganiaji analingania katika iman, ila tasdiqi bika, kukusadikisha wewe, waliqrari biwahdaniyatika, na kuukiri upweke wako kwamba wewe ni mmoja huna mshirika, wattibai rasulika, na mlinganiaji huyu analingania kumfuata mtumeo, wa ta'atihi fima amarna bihi wa nahana anhu mimma jaa bihi min indik, lakini vile vile mlinganiaji huyo anatulingania kumtii mtume katika yale aliyotuamrisha na kukomeka kuyaacha yale ambayo ametukataza kutoka kwake au kwako. Na haya yote yamo ndani ya Qur'ani. Qur'ani inalingania kumsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inalingania kuamini kwamba Allah wahdahu la sharika la. Qur'ani inalingania kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qur'ani inalingania kumtii mtume wa Allah katika yale ambayo ametuamrisha na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Na kila moja katika haya niliyozungumza kuna ushahidi, aya nyingi ndani ya Qur'ani, lakini nisome tu aya moja ya Qur'ani inaelekeza kumtii mtume. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aya nyingine, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa hiyo maana ya aya, ewe Mola wetu, kwa hakika tumemsikia mlinganiaji au tumesikia Qur'ani inatulingania katika kukuamini wewe na kumfuata mtume wako Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya kuyasikia haya, nini kimetokea? Fa amanna, sisi tukaamini, alhamdulillah, hatukuwa wakaidi. Ay fasaddaqna bidhalika ya rabbana, tukalisadikisha hilo, huyo mlinganiaji tukamsadikisha na tukaamini kile ambacho alitulingania tukiamini. Sasa kama hili limetokea, sisi ombi letu, haya yote unayajua kwamba mlinganiaji nimesikia, tumeamini, lakini huu ni utangulizi wa dua ambayo tunataka kuiomba. Kwa hiyo tunachoomba, faghfir lana dhunubana, ewe Allah tusamehe madhambi yetu. Hii inaitwa atawassul, kutaja kitu alafu ili ufikie katika kile ambacho unataka kukiomba. Mnielewe vizuri, mfano watu wanavyowaomba viongozi, tunazungumza tu kijamii, sio kidini.
Ili akuelewe kuna vitu lazima utakiwa uanze. Mkuu, kwa heshima yako na ukarimu wako na jinsi historia yako inavyoonyesha wewe ni mpenda mema, tunaamini katika hili hutotuangusha, tunaomba utupe msaada wa kitu fulani. Kwa hiyo hii tawassuli, umetawassal na huu ukarimu wake, sijui vitu gani vitu gani, ili ufikie kwenye kile ambacho wanataka kukiomba. Na tukija kwenye sheria sasa, tawassul imegawanyika sehemu mbili kuu. Kuna tawassul inayofaa na kuna tawassul isiyofaa. Kwa maana kuna baadhi ya vitu unaweza ukavitumia kwenye dua, lakini kuna vingine hufai kuvitumia kwenye dua. Katika aina ya tawassul zinazofaa ni at-tawassulu bil a'mali saliha, na hichi ndicho kilichopo katika aya hii, kutawassal kwa amali njema ulizozifanya. Ya Allah, kwa salatu tarawih niliyoiswali jana na hisi nimeswali kwa ajili yako, naomba ya Allah kwa ibada hiyo unisamehe madhambi yangu. Hadha jaizun. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna fatawassalu ila Allah bil iman. Kwa hiyo imani, faghfir lana dhunubana. Ili mnielewe vizuri, mrudi kwenye ile hadithi ya watu watatu, na tunahitaji sana, walioingia kwenye pango likaja jabali likafinika. Wakaambianaje kwamba hapa hatuna nguvu sisi kuweza kulisukuma hili jabali, kilichobaki tumuombe Allah. Kwa hiyo angalia, wote walimuomba Allah kwa kutawassal, kwa kutaja amali zao njema walizozifanya. Ya Allah, mimi nilifanya hivi, kama nimefanya kwa ajili yako, hebu tuondoe katika hili janga, jiwe linasogea. Ya Allah, nimefanya kheri fulani, kama nimefanya kwa ajili yako tusaidie, jiwe linasogea. Kila mmoja katika wale watatu akaomba, mwisho wa siku akapata upenyo, akatoka, safari ikaendelea. Hii inaitwa tawassul bil a'mali as-saliha, na ni aina ya tawassul inayofaa bila shaka, na ushahidi wake ndani ya Qur'ani ni aya hii pamoja na aya nyingine. Aina ya pili ya tawassul ni at-tawassul bi asma'illahi al-husna wa sifatihi. Ya Rahim irhamni, ya Ghafur ighfirli. Unatawassal kwa majina ya Allah. Ewe mwenye elimu naomba unifunze, ewe mwingi wa kusamehe naomba unisamehe. Qala Allah tabaraka wa taala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo, kwa maana amefungua mlango, fanyeni tawassul na majina ya Allah. Ya Karim tukirimu, ya Ghafur tusamehe, ya Alim tufunze, wa hakadha. Ni mifano tu, sio kwamba tunamaliza mada hii ya tawassul, tunatoa tu mifano. Na ukija huku katika aina za tawassul ambazo hazifai ni tawassul mathalan biljahi, bijahi nabii alayhi salatu wasalam, ni kufanya tawassul na jaha ya mtume, heshima na hadhi yake. Ewe Allah, tunakuomba kwa jaha ya mtume wetu tusamehe madhambi yetu. Hamna dua ya aina hiyo. Kweli mtume ana jaha, lakini hatukuruhusiwa kumwomba Allah kwa jaha ya mtume. Ewe Allah, nakuomba kwa baraka za sharifu fulani ututeremshie mvua. Ushirikina uso dua dhahiri, eh? Na mifano mingine mingi. Kwa hiyo hapa tunaona at-tawassul al-mashru' wa huwa at-tawassul bil a'mali as-salihah. Hawa watu wametaja hiyo amali njema aliyoifanya ambayo ni ad-du'a, kisha wakatumbukiza kile ambacho wanataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anapenda dua za sampuli hii. Na katika makosa ambayo yanafanyika kwa baadhi ya waombaji hususan katika huu mwezi wa Ramadhani, utakuta mtu imamu labda katika salatul witr, ya Allah ya Allah ya Allah ya Karim ya Karim ya, alafu inaishia tu hivyo. Unataka nini? Maki ya Allah, ewe Allah, ewe Allah, sema unachotaka. Ewe Allah tupe kitu fulani, ya Karim tupe kitu fulani, ya Ghafur tunaomba kitu fulani. Lakini ya Allah, watu wako nyuma, amin amin, maana yake ewe Mola kubali. Yakubali nini sasa mnachotaka nyinyi? Maana nimuita tu ya Allah, ewe Allah, alafu amin. Ni kama vile hii picha haijakaa sawa kwa kweli. Kwa hiyo inaonekana watu wanaomba dua pia wanahitajika wapate fiqhu dua, fiqhi ya dua. Na kuna viji makosa vingi vinafanyika katika dua. Miongoni mwa hayo makosa, na hii nafikiri ni mara ya pili nalitolea tambii kosa hili. Mtu anaweza akaomba dua ngumu, ewe Allah waangamize makafiri, wasambaratishe makafiri.
Wateremshie adhabu nzito makafiri. Alafu hapo hapo anasema birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako wewe mwingi wa rehema. Hapa hii ni dua ya kutumbukiza rehema kweli, kwa nguvu zako wewe mwenye nguvu. Inawezekana inafanana, lakini birahmatika ya arhamar rahimin ni huku tukimaliza Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Huku rahma inahitajika, lakini Allahumma qatilil kafarata alladhina yasudduna an sabilik wa yukadhibuna rusulak wala yu'minuna biwa'dik wa khalif baina kalimatihim wa alqi fi qulubihim ar-ru'ba wa alqi alayhim rijzaka wa 'adhabak, alafu birahmatika ya arhamar rahimin. Hapa itakuwa unadanganya. Kwa hiyo kwenye dua kila neno liwekwe mahala pake stahiki. Hili ni kosa katika makosa ambayo yanafanyika, lakini ili ujue ni kosa lazima ujue maana kwamba hapa tumeomba nini alafu tumesema nini. Hii inaitwa al-i'tida'u fi du'a, kumkosea Allah katika dua. Na miongoni mwa makosa ni kuisherehesha sana dua, yani kama vile unayemuomba haelewi wataka nini. Ewe Allah, tunakuomba uturuzuku pepo na matunda yake na mahurul aini wake na mabustani yake na maziwa yake na vyakula vyake na vinywaji vyake. Kuna pepo ambayo haina hivi vitu? Au unataka upewe hivyo vitu nje ya pepo? Maana ukimwomba Allah pepo tayari hivi vitu vipo. Allahumma inna nas'aluka aljanna, ndio kwenye janna kuna hurul ain, kuna fawakih, sijui kuna kitu gani, vyote utapata. Huwezi ukaingia peponi alafu pepo hiyo haina mahurul aini, haina matunda, haina mito, haina mabustani. Hii itakuwa sio pepo, kitu kingine. Sasa kama vile wamfundisha Allah kwamba pepo yangu mimi nataka iwe na 1, 2, 3, 4, 5, wakati ndani ya pepo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa hiyo ili upate vyote wewe omba tu pepo, sababu ukitaja kimoja kimoja kuna vitu viko peponi huvijui, manake ni kama vile huvitaki, si hujaviomba. Lakini ukiomba pepo Allah anakupa pepo na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo hii kufundishana na kuomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, huu ni ukosaji katika dua. Ndio maana katika jawami'u dua, rabbana atina fid dunya hasana. Ukisema rabbana atina fid dunya hasana, umeomba kila khairi ya dunia. Mungu ajua mwenyewe atakachokupa. Wa fil akhirati hasana, umeomba khairi pia za peponi. Waqina adhaban nar, uwe ni moto wa jahim, uwe ni moto wa jahannam, uwe ni moto wa saqar. Waqina adhaban nar, tuepushe na moto, moto wote sisi tuepushe ya Allah. Nimalizie na kosa la mwisho, mniwie radhi, tuko kwenye dua hapa. Katika makosa yanayofanyika na waombaji wa dua ni kumwomba Allah waangamize makafiri wote, tubaki wenyewe tu. Hili ni kosa. Hawa watu hawatakiwi kufa wote, lazima wabaki. Sawa sawa. Kwa hiyo si vibaya kuomba waangamizwe, lakini omba labda waangamizwe watu fulani. Ewe Allah, waangamize makafiri ambao wanapiga vita dini yako, sababu wapo ambao hawaipigi vita dini, hawa wanatakiwa wabaki. Yani ashahid iwe itakavyokuwa, kuomba dua makafiri wote waangamizwe, huu ni uombaji usiokuwa sahihi. Limadha? Sababu kiyama hiki kitasimama kwa makafiri. Yani katika watu ambao watabaki ili kiyama kisimame ni makafiri. Sisi ndio tutaondoka wote, alafu watabaki makafiri. Kwa hiyo wewe ukiomba makafiri waondoke, ni kama vile unataka kiyama sijui kisimame katika namna gani, eh? Sababu la taqumu saa hata la yuqal fil ardi Allah Allah. Wataondoka ahlu tauhid, watabaki alkafaratu alfajara, ndio Israfili atapiga parapanda. Sasa ukisema wao waondoke, manake huko mwisho sijui patakuwaje. Lakini pia ukiomba makafiri wote waondoke sasa hivi, kama vile kuna vitu unazuia visitokee, sababu kuna vitu tumeambiwa vitatokea huko mbele vitahusisha makafiri. Mfano, kuna vita vikubwa vitatokea baina ya Mayahudi na Waislamu ambavyo watashiriki Nabiullahi Isa atakuwa upande wa Waislamu na Masihu Dajjal atakuwa upande wa Mayahudi. Sasa wewe ushaomba makafiri wasiwepo, Masihu Dajjal atakuwa ni nani huyo? Kwa hiyo hii ni dua ambayo haijakaa sawa, lakini hapa naomba niwaulize swali kama mmenielewa. Mmenielewa na mmeafikiana na mimi. Haya, Nabiullahi Nuhu alayhi salam kuna dua aliomba, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina Diyara innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yeye kaomba makafiri wote pasiwepo na kafiri juu ya ardhi. Na sisi tumesema dua ya sampuli hiyo ni dua mbaya. Mnanambiaje hapo? Au kwa sababu mmejiuliza mwenyewe nijijibu mwenyewe? Mtaniletea jibu kesho, na watazamaji pia hili swali linawahusu. Faghfir lana dhunubana, ewe Allah tunaomba utusamehe madhambi yetu. Ai fastur alaina khatayana, tustiri kwa yale madhambi tunayoyafanya. Wala tufdhihna biha fi yaumi alqiyama ala ruusi alashhad, wala usitufedheheshe siku ya kiyama mbele ya watu. Kwa hiyo nasema ghufranu dhunub huwa satruha, maana ya kusamehe madhambi ni kusitiriwa tu, umeyafanya lakini Allah anakustiri. Kwa hiyo faghfir lana dhunubana fastur alaina khatayana, tustiri kwa madhambi tuliyoyafanya, usitufedheheshe siku ya kiyama kwa kutuadhibu. Wakaffir anna sayiatina, lakini tunaomba utufutie madhambi yetu, yafute kabisa, tustiri alafu yafute. Faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina. Wako baadhi waliotofautisha baina faghfir wa kaffir, wasema ghufranu dhunub ni ile kustiriwa na takfiri dhunub ni ile kufutiwa kabisa, yakawa hayapo. Lakini wengine wakasema haya maneno yote yana maana sawa. Faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina ni kukariri tu kuonyesha msisitizo kwamba tunataka maghfira na msamaha. Wallahu a'lam. Kama vile walivyotofautisha baina ya tauba na alistighfar. Je, kuna tofauti kati ya alistighfar wa tauba? Wako walisema ni kitu kimoja, alistighfar wa tauba kitu kimoja. Lakini wengine wakasema istighfar ni ile kustiriwa, tauba ni ile kufutiwa kabisa. Wallahu a'lam. Na inawezekana ziko kauli nyingine. Faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu. Sababu madhambi ndio ambayo yatatuweka pabaya. Tunaomba ya Allah utustiri kwa haya madhambi. Na katika mambo makubwa ambayo anatakiwa ayapambanie Muislamu ni msamaha wa kusamehewa madhambi yake. Ndio maana ukija katika huu mwezi wa Ramadhan kuna hadithi mimi huwa inanishangaza sana, lakini mwisho wa siku nimeona ni umuhimu tu wa kumwomba Allah maghfira. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ibada mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzifanye ndani ya Ramadhani, lakini malipo yakawa yanafanana, ambayo ni kusamehewa madhambi, kuonyesha kwamba katika mambo makubwa anayotakiwa ayatafute Muislamu katika mwezi wa Ramadhani hususan ni msamaha wa Allah. Qala alayhi salatu wassalam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, malipo yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, msamaha huo. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban, malipo yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, malipo. Hizi ni ibada tofauti tofauti, kufunga, kusimama visimamo vya Ramadhan, kusimama usiku wa Lailatul Qadri, ni ibada tofauti tofauti, lakini malipo yanafanana, na ibada zote hizi zinafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah hajataja malipo mengine zaidi ya kusamehewa madhambi. Ndio maana anatuambia alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka mwezi unamalizika hajasamehewa madhambi yake, huyu amekula hasara. Raghima anfu mri'in adraka Ramadan hatta insalakh wa lam yughfar lah. Kwa hiyo katika matalib as-salihin ni kukithirisha kuomba istighfari ili Allah wasamehe madhambi yao. Ndio maana ahlul khairi huwa hawajisahau, wanapomkosea Allah wanaleta istighfar, na hata wanapofanya ibada pia wanaleta istighfar. Lakini istighfari zetu zinahitajia istighfar, alaysa kadhalika? Tunapomaliza swala, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Katika mambo yanayofuata muda mfupi baada ya swala ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tastaghfirullah min ayi dhanbi, unamuomba Allah msamaha kwa dhambi gani? Wewe si umetoka kwenye ibada ya swala, sasa mbona astaghfirullah? Umeharibu nini? Astaghfirullah kwa sababu ndio lengo letu kikubwa sisi, hata hiyo swala tunaswali ili Allah atusamehe. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba msamaha hata baada ya ibada ya sala. Lakini wengine wakaihusisha wakasema astaghfirullah, inawezekana kuna mapungufu umeyafanya ndani ya swala, kuna makosa umeyafanya ndani ya swala, kwa hiyo astaghfirullah min taksiri fi salati.
Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kwenye hija huko, thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Istighfar. Ndio maana Mtume kinywa chake kilikuwa hakimkauki na astaghfirullah. Ya ayuha an-nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi 70 marra au 100 marra. Kwa hiyo ulimi wako usikauke na astaghfirullah wa atubu ilayhi, lakini yenye ushirikiano na moyo wako. Ndio maana nasema istighfaru na yahtaju ila istighfar. Istighfar zetu hizi zama hizi zenyewe zinahitajia istighfar, kwa sababu ni za kijanja janja. Astaghfirullah wa atubu ilayhi kwa kwenye madhambi, ndio unapiga mzigo hapo hapo, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Mwingine anakatiza mwanamke hivi anamsindikiza, astaghfirullah, Allah kaumba Sheikh, astaghfirullah astaghfirullah, yani astaghfirullah na bado umo tu. Sasa hii si ni istighfari ambayo inahitajia istighfari? Fastighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfari zetu hizi zinahitajia kweli istighfari, kwa sababu mtihani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ewe Allah tusamehe madhambi yetu. Lakini zaidi ya hapo tunakuomba mwisho mwema, watawaffana ma'al abrar, ay waqbidna ilayka idha qabadtana ilayk fi idadi al-abrar wahshurna ma'ahum. Allah, utakapotuchukua hebu tuchukue tukiwa katika listi ya waja wema na utufufue pamoja na wao. Na hili ndilo kubwa ambalo wanaweza wakaliomba watu wa kheri. Nabiiullah Yusuf ndani ya Qur'an Allah anatueleza dua yake katika yale ya mwisho aliyoyaomba, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Ewe Allah, naomba unifishe Muislamu na unifufue pamoja na waja wema. Ni lengo kubwa hili. Ndio maana Allah akasema katika yale ambayo watayapata wale watenda wema ni kuwa pamoja na waja wema, kufufuliwa na waja wema. Waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo tumuombe Allah na sisi atujalie kampani njema, atufishe wema na kampani yetu iwe ni kampani ya waja wema ikiongozwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watawaffana ma'al abrar, ewe Allah tufishe pamoja na waja wema, kwa maana tunapokufa tuwe katika kheri, na unapotufufua tukutanishe na vipenzi wako ambao unawapenda wa kweli, mashahidi pamoja na mitume wako. Leo tukomee hapa, turudie tena yale ambayo tumeyasema kwa mukhtasar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Waja wema wanaendelea kumwomba Allah kwa kusema, ewe Mola wetu mlezi, hakika yoyote ambaye utamuingiza motoni faqad akhzaita, huyu bila shaka itakuwa umemfedhehesha, umemwangamiza, umemuondolea stara, usitupeleke huko. Wama lidhalimina min ansar, lakini vile vile madhalimu hawatokuwa na watetezi siku ya Kiyama watakao watetea ili wasalimike na adhabu ya moto. Walkafiruna humu dhalimun. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innana sami'na munadiyan yunadi liliman, hakika sisi tumemsikia mlinganizi analingania katika imani. Mlinganizi huyo ima ni Mtume Muhammad au ni Qur'an, lakini kauli yenye nguvu ni Qur'an, ila tu anaisikiliza Qur'ani ni kama vile ameshamsikiliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumtii, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja na Qur'an. Ni kauli mbili ambazo zinaonekana zinatofautiana, lakini zinaiva kwenye chungu kimoja. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, ewe Mola wetu, kwa hakika sisi tumemsikia mlinganiaji mnadi ananadi na kulingania watu tumuamini Allah, anaminu birabbikum, kwamba yeye muaminini Mola wenu. Tulichofanya sisi fa amanna, hatukuwa wakaidi, tukamsikiliza huyo mlinganiaji na tukaamini vile ambavyo alitulingania tuviamini. Hivyo faghfir lana dhunubana, tunakuomba Mola wetu kwa imani hiyo utusamehe madhambi yetu, wakafir anna sayiatina, na utufutie mabaya yetu, watawafana ma'al abrar, na utufishe pamoja na wema katika waja wako. Hadha billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lamu wa ala wa ahkam, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.